Kwa kisomi na kistaarabu Yanga angepewa kombe lake. Wallahi niko chini ya jua hii, hakuna timu ina uwezo wa kumzuia Yanga asichukue ubingwa. Ndani ya yale makombe mawili, CRDB Confederation Cup, NBC Premier League, hivi vikombe ni vya Yanga.
Watu wanasema Simba akija kuanza kucheza mechi zake watu watatafutana.
Simba akianza kucheza mechi zake malalamiko yatakuwa mengi kaka, na kwa sababu sidhani kama Fountain Gate ana uwezo wa kumzuia Yanga.
Kwa nini malalamiko na timu bora?
Kwa hiyo Yanga atakuwa yuko mbele kwa alama zaidi ya 15. Kama atakuwa juu kwa alama 15 kaka, usizani Simba atamtegemea quality na Mungu peke yake, wala waganga peke yao. Hapo ndo kuna ubaya ubwela wa nje ya uwanja utauona. Magoli ya mikono, magoli ya hayaeleweki eleweki, offside, penalti hazieleweki, kadi nyekundu zitakuwa nyingi, kwa sababu kumkamata Yanga aliye juu inahitaji nguvu ya ziada.
Watu wanasema ukiangalia Simba inaweza kaja akacheza vizuri zaidi kuliko Yanga kwa sababu Simba pia wana advantage, wanacheza michuano ya kimataifa mikubwa na
Nisikize nikwambie, Simba tuna mechi mbili mfululizo. Tuna Singida KMC afu tuna Singida wapi huko Kwala huko.
Kwara huko.
Kwa hiyo ina maana ndani ya wiki moja tuna game mbili tafu cha kwanza. Kwa hiyo Singida anaweza akatoa sare hapa, kule tukamfunga. Tukimfunga hapa kule anatutoa. Haiwezekani Singida umfunge mara mbili.
Prince Mpumelelo Dube alivyoanza NBC Premier League ni tofauti na anapoendelea. Maneno yalikuwa ni mengi kwamba afikishe hata magoli 10. Ni pressure tu ilikuwepo kwa watu.
Yaani Prince Dube mwenyewe alikuwa anajichanganya tu kwa kutusikiliza sisi watu wa mitandaoni, wachambuzi wa Simba walikuwa wanajaribu kumtoa kwenye reli na wakafanikiwa. Lakini mimi nadhani ile psychology aliyopewa Dube ndio hii inamtengeneza. Alafu pili, ukiangalia huyu kocha sasa hivi anajua jinsi ya kumtumia Prince Mpumelelo Dube. Dube huyu anafunga kutokea pembeni sasa hivi. Anapiga sana ndizi. Piga sana mizungusho, magoli ya Lamine Yamal unayaona kwa Dube. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu kuwa na kocha anayemuelewa. Kwa hiyo this time Dube kila anachokifanya ni correct, ana assist, anafunga, amekuwa ni mshambuliaji anayetengeneza rekodi zake mwenyewe. Yaani ukitafuta rekodi za Dube hakuna mshambuliaji NBC tangu iko Vodacom Premier League utampata.
Sawa, ukiangalia pia Prince nani wana Clement Mzize, mmoja wa washambuliaji wazawa, walikuwa wanamcompare na Leonel Ateba na Mukwala. Vipi, kuna haja kuendelea kumfanyia comparison?
Mimi nadhani ni upungufu tu wa maarifa, otherwise ni kumlinganisha mbele ya vyombo vya habari, lakini tukikaa wenyewe tunaamini kwamba Clement Mzize ni miongoni mwa washambuliaji bora wa Yanga katika ligi ya NBC. Maana unapotafuta washambuliaji hatari ligi ya NBC utataja Singida, utataja Yanga.
Na Simba?
Hapana, hamna mshambuliaji hatari.
Bwana.
Leonel Ateba mwekee kwenye kichwa anafunga, na magoli mengi ya vichwa. Ukiona kwamba timu inafungwa magoli ya vichwa, wanapua maki ile man to man afunge, anataka awe free, achague engo kwa kichwa. Ukimletea mguuni, nadhani clip nyingi zinaonekana, watazamaji watakuwa mashahidi, anakosa. Kwa hiyo tunavyotaja washambuliaji hatari, huwezi kumweka Ateba.
Anakosekana Khalid Aucho, lakini dimba linashikiliwa na Duke Oga Abuya. Vipi kiwango chake na performance unaionaje?
Yaani tofauti ya Aucho na Duke Abuya, Duke ana vitu vingi sana kuliko Aucho, kwa sababu Aucho ni tropical number 6, ina maana yule ni mkabaji, lakini Duke Abuya ni kiungo mchezeshaji. Yaani na ndio maana unamuona Duke Abuya ana magoli, ina maana ana off target nyingi. Yaani ni miongoni mwa washambuliaji wenye off target nyingi. Yaani ukimfuatilia rekodi za Duke Abuya utaona ana off target nyingi. Kwa sababu gani? Ni namba 6 lakini at the same time anacheza 8 na 10. Yaani namba 6 anayeshambulia box.
Lakini mwanzoni alikuwa anadharaulika na kusemekana kwamba Yanga amekula garasa.
Yaani kaka, ukiona mchezaji anacheza vibaya Yanga, basi wanamlinganisha na wachezaji wa Yanga. Yaani Duke Abuya alikuwa analinganishwa na Khalid Aucho, Duke Abuya alikuwa analinganishwa na Mudathir Yahya Abbas. Lakini sio kwamba Duke Abuya alikuwa analinganishwa na mchezaji mwingine wa timu nyingine. Kwa hiyo Duke Abuya ni yeye tu kujiupgrade, kuwa sawa na yeye, kuwa sawa na Muda, kuwa sawa na Khalid Aucho, ni yeye mwenyewe.
Yanga akishinda magoli mengi watu wanasema kwamba ananunua mechi.
Ni kauli za kawaida kwa sababu hizo ni juhudi za watu wasiojiweza. Unajua kuna watu wameandaliwa tropical kuclash ushindi wa Yanga. Wapo na tunawajua, na nadhani Watanzania washaanza kuwapuuzia, kwa sababu unaweza ukasema kwamba Yanga anaandaa matokeo, lakini ikiandaliwa mechi unakimbia. Yanga anaandaliwa mechi, ukiandaliwa wewe sasa anaenda kacheze naye. Oya, kanuni ya 17 inasemaje? Kanuni ya 15 inasemaje? Visingizio vinakuwa milioni kidogo.
Lakini wanasema pia kocha mpya Yanga hajaongeza chochote kwenye Yanga hii inavyocheza.
Ukiangalia improvement ya Yanga ipo kwa sababu falsafa ya Yanga ya zamani na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu kipaumbele cha kocha unagundua kabisa sio clean sheet wala yeye kufungwa. Yaani yeye anachotaka ni magoli mengi. Yaani hata kama ni 8-3, 8-2, 8-1, 5-1, yani yeye sio shida yake. Yeye timu ishambulie na ishinde magoli mengi, na ndio falsafa za makocha wakubwa duniani. Wote watamani kukamata ukija kwenye mfumo akushone, akukamie.
Kwa hiyo ameongeza kitu.
Hey, ameongeza kitu kwa sababu Yanga ilikuwa inashinda goli 5, 7 ngapi nini nini, lakini ikaja ikaflop. Kwa hivyo mpata yule kocha amekuja kuinua tena morali mpya, mifumo yake unaiona. Kwa hiyo
Yanga wanafanya rotation lakini kama vile hakijatokea kitu.
yani Yanga akifanya rotation, yani unawaza kwamba ni nani ambaye hayupo. Yani Yanga akatoka mtu akiingia mule, yani huone aliyetoka mtu kama alikuwa anafanya kazi. Huu ni uimara na ubora wa kikosi. Na mi I wish Simba iwe na kikosi hicho kwamba akitoka Jean Charles Ahoua akiingia namba 10 mwingine, basi Jean Charles Ahoua aonekane kuwa afanyi kazi. Akitoka Elie Mpanzu akiingia mwingine aonekane Elie Mpanzu alikuwa afanyi kazi.
Bwana.
Tusikitike kidogo.
Kwa nini unasikitika?
Akitoka Mpanzu timu inakufa.
Bwana, si yuko Mutale.
Timu inacheza nyuma mstari. Yaani Mutale, shabiki wa Simba yoyote hakuna anayemkubali. Mimi nakwambia wanasema sio Mutale karogo so nini, lakini I believe kama Mutale ana mkataba wa miaka 2 tunauvunja tunaleta mwingine.
TFF wametoa adhabu siku ya leo dhidi.
Kwa sababu sidhani kama Fountain Gate ana uwezo wa kumzuia Yanga. Kwa hiyo Yanga atakuwa yuko mbele kwa alama zaidi ya 15. Kama atakuwa juu kwa alama 15 kaka, usizani Simba atamtegemea quality na Mungu peke yake, wala waganga peke yao. Hapo ndo kuna ubaya ubwela wa nje ya uwanja utauona. Magoli ya mikono, magoli ya hayaeleweki eleweki, offside, penalti hazieleweki, kadi nyekundu zitakuwa nyingi kwa sababu kumkamata Yanga aliye juu inahitaji nguvu ya ziada.
Watu wanasema ukiangalia Simba inaweza kaja akacheza vizuri zaidi kuliko Yanga kwa sababu Simba pia wana advantage, wanacheza michuano ya kimataifa mikubwa na
Nisikize nikwambie, Simba tuna mechi mbili mfululizo. Tuna Singida KMC afu tuna Singida wapi huko Kwala huko.
Kwara huko.
Kwa hiyo ina maana ndani ya wiki moja tuna game mbili tafu cha kwanza. Kwa hiyo Singida anaweza akatoa sare hapa, kule tukamfunga. Tukimfunga hapa kule anatutoa. Haiwezekani Singida umfunge mara mbili.
Prince Mpumelelo Dube alivyoanza NBC Premier League ni tofauti na anapoendelea. Maneno yalikuwa ni mengi kwamba afikishe hata magoli 10. Ni pressure tu ilikuwepo kwa watu.
Yaani Prince Dube mwenyewe alikuwa anajichanganya tu kwa kutusikiliza sisi watu wa mitandaoni, wachambuzi wa Simba walikuwa wanajaribu kumtoa kwenye reli na wakafanikiwa. Lakini mimi nadhani ile psychology aliyopewa Dube ndio hii inamtengeneza. Alafu pili, ukiangalia huyu kocha sasa hivi anajua jinsi ya kumtumia Prince Mpumelelo Dube. Dube huyu anafunga kutokea pembeni sasa hivi. Anapiga sana ndizi. Piga sana mizungusho, magoli ya Lamine Yamal unayaona kwa Dube. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu kuwa na kocha anayemuelewa. Kwa hiyo this time Dube kila anachokifanya ni correct, ana assist, anafunga, amekuwa ni mshambuliaji anayetengeneza rekodi zake mwenyewe. Yaani ukitafuta rekodi za Dube hakuna mshambuliaji NBC tangu iko Vodacom Premier League utampata.
Sawa, ukiangalia pia Prince nani wana Clement Mzize, mmoja wa washambuliaji wazawa, walikuwa wanamcompare na Leonel Ateba na Mukwala. Vipi, kuna haja kuendelea kumfanyia comparison
Mimi nadhani ni upungufu tu wa maarifa, otherwise ni kumlinganisha mbele ya vyombo vya habari, lakini tukikaa wenyewe tunaamini kwamba Clement Mzize ni miongoni mwa washambuliaji bora wa Yanga katika ligi ya NBC. Maana unapotafuta washambuliaji hatari ligi ya NBC utataja Singida, utataja Yanga.
na Simba?
Hapana, hamna mshambuliaji hatari.
Bwana.
Leonel Ateba mwekee kwenye kichwa anafunga, na magoli mengi ya vichwa. Ukiona kwamba timu inafungwa magoli ya vichwa, wanapua maki ile man to man afunge, anataka awe free, achague engo kwa kichwa. Ukimletea mguuni, nadhani clip nyingi zinaonekana, watazamaji watakuwa mashahidi, anakosa. Kwa hiyo tunavyotaja washambuliaji hatari, huwezi kumweka Ateba.
Anakosekana Khalid Aucho, lakini dimba linashikiliwa na Duke Oga Abuya. Vipi kiwango chake na performance unaionaje?
Yaani tofauti ya Aucho na Duke Abuya, Duke ana vitu vingi sana kuliko Aucho, kwa sababu Aucho ni tropical number 6, ina maana yule ni mkabaji, lakini Duke Abuya ni kiungo mchezeshaji. Yaani na ndio maana unamuona Duke Abuya ana magoli, ina maana ana off target nyingi. Yaani ni miongoni mwa washambuliaji wenye off target nyingi. Yaani ukimfuatilia rekodi za Duke Abuya utaona ana off target nyingi. Kwa sababu gani? Ni namba 6 lakini at the same time anacheza 8 na 10. Yaani namba 6 anayeshambulia box.
Lakini mwanzoni alikuwa anadharaulika na kusemekana kwamba Yanga amekula garasa.
Yaani kaka, ukiona mchezaji anacheza vibaya Yanga, basi wanamlinganisha na wachezaji wa Yanga. Yaani Duke Abuya alikuwa analinganishwa na Khalid Aucho, Duke Abuya alikuwa analinganishwa na Mudathir Yahya Abbas. Lakini sio kwamba Duke Abuya alikuwa analinganishwa na mchezaji mwingine wa timu nyingine. Kwa hiyo Duke Abuya ni yeye tu kujiupgrade, kuwa sawa na yeye, kuwa sawa na muda, kuwa sawa na Khalid Aucho, ni yeye mwenyewe.
Yanga akishinda magoli mengi watu wanasema kwamba ananunua mechi.
Ni kauli za kawaida kwa sababu hizo ni juhudi za watu wasiojiweza. Unajua kuna watu wameandaliwa tropical kuclash ushindi wa Yanga, wapo na tunawajua, na nadhani Watanzania washaanza kuwapuuzia, kwa sababu unaweza ukasema kwamba Yanga anaandaa matokeo, lakini ikiandaliwa mechi unakimbia. Yanga anaandaliwa mechi, ukiandaliwa wewe sasa anaenda kacheze naye. Oya, kanuni ya 17 inasemaje? Kanuni ya 15 inasemaje? Visingizio vinakuwa milioni kidogo.
Lakini wanasema pia kocha mpya Yanga hajaongeza chochote kwenye Yanga hii inavyocheza.
Ukiangalia improvement ya Yanga ipo kwa sababu falsafa ya Yanga ya zamani na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu kipaumbele cha kocha unagundua kabisa sio clean sheet wala yeye kufungwa. Yaani yeye anachotaka ni magoli mengi. Yaani hata kama ni 8-3, 8-2, 8-1, 5-1, yani yeye sio shida yake. Yeye timu ishambulie na ishinde magoli mengi, na ndio falsafa za makocha wakubwa duniani. Wote watamani kukamata ukiingia kwenye mfumo akushone, akukamie.
Kwa hiyo ameongeza kitu.
Hey, ameongeza kitu kwa sababu Yanga ilikuwa inashinda goli 5, 7, ngapi nini nini, lakini ikaja ikaflop. Kwa hivyo mpata yule kocha amekuja kuinua tena morali mpya, mifumo yake unaiona. Kwa hiyo
Yanga wanafanya rotation lakini kama vile hakijatokea kitu.
yani Yanga akifanya rotation, yani unawaza kwamba ni nani ambaye hayupo. Yani Yanga anaweza katoka mtu akiingia mule, yani huone aliyetoka mtu kama alikuwa anafanya kazi. Huu ni uimara na ubora wa kikosi. Na mi I wish Simba iwe na kikosi hicho kwamba akitoka Jean Charles Ahoua akiingia namba 10 mwingine, basi Jean Charles Ahoua aonekane kuwa afanyi kazi. Akitoka Elie Mpanzu akiingia mwingine aonekane Elie Mpanzu alikuwa afanyi kazi.
Bwana.
Tusikitike kidogo.
Kwa nini unasikitika?
Ay, akitoka Mpanzu timu inakufa.
Bwana, si yuko Mutale.
Timu inacheza nyuma mstari. Yaani Mutale, shabiki wa Simba yoyote hakuna anayemkubali. Mimi nakwambia wanasema sio Mutale karogo so nini, lakini I believe kama Mutale ana mkataba wa miaka 2 tunauvunja tunaleta mwingine.
TFF wametoa adhabu siku ya leo dhidi